بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu na wafuatiliaji wengine wa vipindi vya somo hili kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea na mada za fani ya sunna na hadithi, tukiwa tunaangazia mada zilizomo katika kidato cha tatu. Leo tutaangalia sehemu ya mada hizo na kisha baada ya hapo tutakuwa na kipindi kingine ambacho tutakuwa tunamalizia mada zilizosalia. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika kidato cha tatu zipo mada kuu tatu. Mada ya kwanza ni kukubalika kwa hadithi, na mada ya pili ni wapinzani wa hadithi na udhaifu wa hoja zao, na mada ya tatu ni kuangalia mafunzo ya hadithi zilizochaguliwa. Kipindi cha leo tutaangalia juu ya mada ya kwanza, kukubalika kwa hadithi, na pia mada ya pili, wapinzani wa hadithi. Hebu tuangalie juu ya kukubalika kwa hadithi. Hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo chemchemu ya pili baada ya Qur'ani katika mafundisho na maongozi ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya 31 anatuamrisha kwa kusema, sema, ikiwa ninyi mnampenda Allah basi nifuateni, hapo Allah atakupendeni na kukughufirieni madhambi yenu, na Allah ni mwenye maghfira na mwenye rehema. Hii ni sura ya 3 kama nilivyosema, aya 31. Lakini ukiangalia na aya inayofuata, aya 32 ya sura hiyo hiyo ya 3 Ali Imran, Mwenyezi Mungu anasema, sema, mtii Allah na mtume wake, na kama mkikengeuka Allah atakuitieni adabu, kwani Allah hawapendi makafiri. Na vile vile ukitazama sura ya 4 aya ya 80, Mwenyezi Mungu anasema, mwenye kumtii mtume amemtii Allah. Na ziko aya nyingi katika Qur'ani ikiwemo sura ya Ahzab sura ya 33 aya 21, na vile vile sura ya 53 aya ya 3 na ya 4, na vile vile katika sura ya 59 aya ya 7. Zote hizi zinaonesha nafasi ya hadithi, nafasi ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo tunajifunza kwa muhtasari katika aya hizi kuwa ni wajibu basi kwanza kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pili kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo la tatu kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo la nne kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini haya yote manne? Kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfasiri wa Qur'ani kinadharia na kimatendo. Huwezi kuielewa Qur'ani na kuitekeleza vilivyo katika kila kipengele cha maisha ya binafsi na ya kijamii bila kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuigiza mfasiri wa Qur'ani kupitia hadithi zilizo sahihi. Kwa hiyo hadithi zinakubalika kwa sababu hiyo, kwamba jambo la kwanza tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, na la tatu kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, na jambo la nne kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maagizo ya Mwenyezi Mungu ambayo tunayasoma ndani ya Qur'ani katika aya tulizozitaja hapo awali. Sasa hebu tuangalie mada ya pili ambayo ni wapinzani wa hadithi na udhaifu wa hoja zao. Kuna baadhi ya watu hawakubali swala zima la hadithi. Mwenyezi Mungu katika sura ya 6 aya ya 112 anasema, namna hii tumeifanyia kila nabii maadui. Namna hii tumemfanyia kila nabii maadui, nao ni mashetani katika watu na mashetani katika majini.
Baadhi yao wanawafunulia wenzi wao maneno ya kupamba pamba tu ili kuwadanganya, na kama Mola wako angalipenda wasingelifanya hivyo, angewalazimisha kwa nguvu kumtii. Lakini Mwenyezi Mungu anasema basi waache na uongo wao. Hiyo ni sura 6 aya 112. Kwa hiyo kutazama aya hizi kunaweza tukaona kwamba kumbe kuna watu ambao wanapinga hadithi. Ni zipi baadhi ya hoja zao? Baadhi ya hoja zao ni hizi ambazo tumezielezea hapa chini. Kwanza, wanasema hadithi hazikufuata mpango uliofuatwa na Qur'ani wakati wa kushuka, kupangwa, kuhifadhiwa vifuani na kwenye vitabu. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliwaambia masahaba msiandike chochote isipokuwa Qur'ani. Hivyo masahaba kutotilia mkazo udhibiti na uhifadhi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii inaonyesha kwamba hiki sio kitu kikubwa, sio kitu cha lazima. Mtume mwenyewe hakusisitiza na aliwaambia waache. Lakini jingine, Qur'ani ilikuwa inaletewa iwekewa mikakati ya namna ya kuweza kufuatiliwa. Kwa hiyo inaonyesha hadithi sio jambo la muhimu sana. Hoja yao ya kwanza wanaoitoa hiyo. Lakini hoja ya pili wanasema katika karne za awali Uislamu ulikumbana na misukosuko kutokana na Waislamu kugawanyika makundi tofauti tofauti yanayopingana hadi kufikia hatua ya kupigana. Watu wakabuni maneno yanaunga mkono makundi yao na kudai kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa wapinzani wa hadithi wanajenga hoja kutokana na maneno yao kwamba utajuaje maneno sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yaliyozuliwa? Kutokana na hali hii, maana yake hadithi si jambo la msingi sana. Jambo la tatu ni kwamba hadithi zenyewe zimeandikwa muda mrefu baada ya kutawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia masahaba zake. Mtume amefariki na pia masahaba zake wamefariki pia. Uthibitisho ni upi kwamba maneno yanayosemwa yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa ni yake? Kwa hiyo hii pia ni jambo la tatu ambalo linaleta mashaka juu ya swala zima la kukubali hadithi. Sasa hebu tutajaribu kutazama udhaifu wa hoja zao hizi. Tukiangalia hoja ya kwanza, kutoandikwa kwa hadithi kama ilivyoandikwa Qurani, hii haiwezi kuwa hoja ya msingi ya kufifilisha umuhimu wa hadithi. Hata hoja ya kuwakataza mwanzo wa kushuka kwa Qurani wasiandike hadithi haizuii kuonyesha kuwa ni muhimu. Hii si hoja ya msingi. Unaweza ukaambia watu kwamba mwalimu anaweza akaingia darasani akaambia wanafunzi kwamba nisikilizeni, msiandike chochote mpaka nitakapowaruhusu. Kisha baada hapo ukawafundisha yale unayotaka kuwafundisha, kama ni kutenda wakaanza kutenda, kisha unaambia andikeni sasa. Hii haimaanishi kwamba kuandika si jambo la msingi, si jambo muhimu. Na ya pili ni kwamba kazi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuitafsiri Qur'ani katika utekelezaji wa maisha ya kila siku. Hivyo uwepo wa Mtume katika maisha yao waliweza kumwiga moja kwa moja. Lakini sisi wa leo ambao tayari Mtume hayupo machoni mwetu, tutaifasiri vipi Qur'ani? Lazima turejee katika yale ambayo yalisemwa na yalifanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akayakubalia kwamba yaendelee kama hivi. Kwa hiyo hadithi ni muhimu kwa sababu ndio zitakazoweza kutusaidia kuifasiri Qur'ani katika maisha ya kila siku. Jambo jingine ni kwamba hofu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam awali ilikuwa ni kuchelea wasije wakashindwa kutofautisha baina ya Qur'ani na hadithi. Walipokuwa na uwezo wa kutofautisha, aliwaruhusu kuandika, aliwatahadharisha, atakayenizulia kwa makusudi basi na ajiandalie makazi ya motoni. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa katika Sahihi Muslim. Atakayenizulia kwa makusudi basi ajiandalie makazi ya motoni. Kwa hiyo hapa alikuwa anawatahadharisha masahaba wasije wakazusha kwa namna yoyote ile kwamba jambo hili kalisema Mtume, jambo hili kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe ni kinyume chake. Kwa hiyo huo ni udhaifu wa hoja ya kwanza wanaokataa kwamba Qur'ani ndio inayotakiwa kuzingatia, lakini hadithi hazina haja kwa sababu Mtume alikataza. Hizo ni hoja dhaifu. Hebu tuangalie hoja ya pili, udhaifu wake, kwamba historia inathibitisha kutokea kwa msuguano mkubwa uliopelekea kugawanyika makundi mawili yanayosigana kifikra. Pia ni kweli kuwa kuna watu waliomzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maelfu ya hadithi za uongo. Sambamba na hilo, pia tujue kuwa walikuwepo wanachuoni ambao ni wacha Mungu na waliokuwa madhubuti kimsimamo kusimamia Uislamu.
Hawa watu hawa waliokuwa na msimamo, waliokuwa wanachuoni waaminifu, walijitahidi kuishi na kuendeleza elimu na kujitahidi kuhifadhi mafunzo sahihi ya Uislamu. Na hawa ndio walioweka vigezo vya hadithi sahihi, hasan, dhaifu na maudhu. Kwa hiyo unaangalia kwamba ni kweli historia inatuonyesha kwamba watu waligawanyika, lakini hii ilipelekea kundi linalokubali hadithi, kundi linaloona kwamba hadithi ni muhimu, waweke vigezo vitakavyobainisha maneno yapi ni sahihi, vitendo vipi ni sahihi kwamba alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadi kufikia kwenye hasan, dhaifu na maudhu, vitu ambavyo tumeviona katika madarasa yaliyopita. Hoja ya tatu ni kwamba ni kweli kuwa kazi kubwa ya uandishi ilifanyika katika kipindi cha tabi tabiin, yaani kipindi cha wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haimaanishi kwamba kwa kuwa walifanyika baadaye sana basi ilikuwa ina makosa. Si kweli, kwa sababu wafundishaji wakubwa baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanafunzi wao. Sasa hawa wanafunzi wao ndio wanafunzi wao waliochukua dhima ya kuandika kwa kina, ambao ni tabi tabiin. Kwa kuwa sunna kazi yake ni kuifafanua Qur'ani kiutendaji kwa kuzingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyoyatenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyofanyika mbele yake asiyakataze au akayakataza, haikuwa ngumu kupambanua hadithi sahihi na ya uongo. Hivyo hadithi yoyote inayorandana na Qur'ani ambayo ina hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni hadithi sahihi. Lakini kinyume chake hadithi ambayo inapingana na Qur'ani, ambayo tayari Qur'ani yenyewe imepata hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasema hadithi hiyo itakuwa si sahihi. Kwa hiyo kipindi cha leo tumeona kwa nini tuseme kwamba hadithi ni muhimu. Tumeona ni muhimu kwa sababu kuna mambo ambayo yamesisitizwa na Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni kwamba tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu tumuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo la nne tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo huo tukaja na hadhari kwamba tusisikilize maneno ya wapinzani wa hadithi ambao watu hao wanasema eti hadithi hazifai kufuata kwa sababu kwanza Mtume alikataza. Tumeona kwamba ni dhaifu hoja hii, kwamba kukatazwa haimaanishi kwamba kitu si muhimu, kwani alitaka watu waweze kubainisha juu ya mambo mawili hayo. Lakini jambo la tatu ni kwamba kwa kuwa Waislamu waligombana wao kwa wao, basi ina maana kwamba kila watu walijenga maneno ya kutetea kundi lao. Lakini tumeona baadaye kwamba kumbe kuna watu ambao waliandika kuweza kusaidia hiyo na kuweza kujua kwamba maneno haya yakipingana na Qur'ani basi yanatupwa. Na la tatu ambalo tumeona kwamba eti kwa kuwa hadithi zimeandikwa muda mrefu baadaye, lakini tumeona silsila yake ilikuwa wazi, kwani mafundisho sallallahu alaihi wasallam yalibebwa na wanafunzi wake ambao ni masahaba, na masahaba wakaifundishwa kwa wanafunzi wao, tabiina wakachukua dhima kubwa za kuziandika hadithi na kuzikusanya ipasavyo. Kipindi kijacho ambapo tutatazama juu ya baadhi ya hadithi zilizochaguliwa kusomwa katika hiki kidato cha tatu. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.